Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania, na moja kwa moja utakuwa unanifuatilia katika vipindi mbalimbali ninayekuleteaga masomo, ninayekuleteaga vipindi. Unaweza ukanipigia katika namba hii, ukaandika alama ya kujumlisha 255 745 38 28 90. Hiyo namba unaweza ukaipata barabara kama nilivyoitaja hapo, kwa ajili kama unataka kuuliza jambo lolote au kuna kitu unataka kukifahamu inshallah, basi unaweza ukanipigia katika hiyo. Lakini moja kwa moja naweza kuendelea kufuatilia masomo na ukaendelea kufuatilia vipindi ambavyo kila siku nakuwa navitoa vipindi mbalimbali, na unaweza ukauliza kuhusiana na jambo lolote lile ambalo unaona kwamba hili dokta, unaweza ukaniuliza kuhusiana na jambo la aina lolote lile, iwe ni dawa, iwe ni kitu chochote kile ambacho wewe unaona mpenzi kunitazamia kwamba kuna jambo fulani, au unaweza ukawa mbali na ukataka kujua maswala yako, unataka kujua mambo yako popote ulipo, mimi nipigie simu, nitakupa majibu yako hapo hapo, na majibu nitakayokupa ni majibu sahihi popote utakapokuwa hupo. Mimi kwa idhini ya Allah nitakuonyesha maswala na nitakwambia kuna changamoto gani katika maswala mbalimbali. Wewe usiulize, kitu cha msingi unanipa majina tu, jina fulani bini fulani, alafu mimi niachie kazi, alafu nikupe dondoo kuhusiana na wewe. Au unataka kufahamu jambo fulani, basi niulize, nitakupa majibu sahihi. Au kuna kitu fulani unataka kujua, niulize, nitakupa majibu sahihi. Au kuna kitu fulani unataka kujua, wewe niulize, nitakupa majibu sahihi. Kama kuna kitu chochote, mimi hapa nina kioo, unaweza nikaona kila kitu hapa, nikakueleza kila kitu kuhusiana na wewe na jambo lolote, na kuonyesha hichi hapa. Sasa mimi nakupa dawa au mimi napaka dawa hapa, ninauliza chochote kuhusiana na wewe na kila kitu kinaletwa hapa kuhusiana na wewe, kuhusiana na jambo gani, wewe usihangaike. Hapa nina vifaa vya kila design, kuna vitu vingi, kuna chupa za kuuliza, kuna kioo cha kuona kila matukio, kila kitu. Ukitaka kujua njia zipo, na ukitaka kujua mwenyewe huko uliko usihangaike, sio lazima nikuonee. Wewe mwenyewe naweza nikakwambia vitu vya kufanya na ukaona masuala yako yanatokana na kitu gani, au yanatokana na njia gani, au yanaharibiwa na kitu gani. Kama ni mizimu, basi utajua mizimu yenu itakuja. Kama ni majini, basi majini watakuja, na kama ni wachawi, basi wachawi wako watakuja. Yaani hakuna ambacho utashindwa kukiona. Wewe kama unataka huko huko uliko, mimi nina uwezo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikakueleza vitu ukafanya na ukaona mwenyewe live bila chenga, na kesho ukaniletea majibu hapa kwamba dokta, nimefanya hivi, nimeona hivi, nimefanya hivi, nimeona hivi. Haihitaji kupigiwa au kudanganywa. Kama utafikiri na kudanganya, unakupa wewe mwenyewe unafanya na mwenyewe unaona live bila chenga hapo ulipo. Ndio utajua mimi ninachokwambia kwamba utaona kila kitu mwenyewe, nini kinakusumbua, nini kinakuloga, nini kinakuvuruga ukiwa nyumbani kwako hapo hapo, kila kitu. Wewe kama unataka kazi kwenu, unataka kujua mambo hayako sawa sawa, ni kitu gani, ni nini kinakuvuruga, nini kinakuharibia familia, nini kinavuruga mipango, ukiwa nyumbani kwako na unaona mwenyewe live bila chenga. Kwa hizi ni ala, wewe nifuatilie. Ukiwa na swali uliza, hilo nitakufundisha bure. Haihitaji kutoa hata mia, hilo nakufundisha bure bila hata senti moja. Wewe uliza, uko tayari, njoo kwa WhatsApp, nitakupa maelekezo bure, utafanya na utaona mwenyewe. Haihitaji kuambiwa, haihitaji kufikiria. Wewe unataka kujua, Basi takuonyesha bure. Na pia nakufundisha haya maji, unaweza ukaona mambo mengi kupitia maji. Huko huko liko nikakwambia ukafanya ukaona. Mimi vitu vipo vingi vyepesi ambavyo utafanya utaona mwenyewe, na ukaleta ushuhuda hapa ukaniambia umeona au hujaona. Tumeelewana? Niko bado na nitaendelea kuwepo. Links hapo, fuatilie, uliza maswali niliyosema hapo. Ukitaka fanya kama nilivyoeleza hapo.